Leo nataka nikwambie kwamba mwanadamu kihalisia ukimwona unaona ni kiumbe kinachovutia, lakini mwanadamu ni kiumbe ambacho ni hatari kuliko mnyama yeyote hatari kwenye maisha ya mwanadamu. Leo mateso unayoteswa nayo leo, 99% ni mwanadamu kasababisha. Mwanadamu anaweza awe wewe, au anaweza awe ni rafiki yako, ndugu yako, jirani yako au adui yako. Maisha ya watu wengi duniani yanapitia vikwazo, changamoto, vizuizi, na hayo yanapotokea huwa tunakuwa na maswali, nitafanyaje, itakuwaje? Lakini jiulize kwamba je, utakubali kuishi maisha ya mateso mpaka unaondoka duniani? Je, umeamua njia gani uifate itakayoweza kukutoa kwenye kila kinachotesa maisha yako? Je, uko tayari kukaa kimya na kuangalia ukiteseka mpaka mwisho wa maisha yako? Lakini leo nataka nikupe taarifa njema na nikwambie kwamba kubali leo kusimama na kusema hapana mateso, hapana magonjwa, hapana maumivu, hapana kuchanganyikiwa, hapana kuvurugwa, hapana kuharibiwa na adui, hapana kuteswa na kuharibiwa maisha yangu. Leo ukianza kuondoa watu wasio sahihi, leo ukianza kumsifu Mungu na kumtukuza, leo ukianza kutembea katika utakatifu, leo ukiamua kupambana na roho za ukoo, leo ukiamua kubadilisha mfumo wa maisha kutoka kwenye mfumo wa mababu na mabibi au wazazi wako usiomcha Mungu ukaanza kumcha Mungu. Leo ukiamua kutembea katika njia inayompendeza Mungu, umetangaza rasmi kwamba umechoka maisha yasiyofaa, sasa umeamua kufata njia sahihi. Ni njia ambayo huenda wengi hawatakusapoti, ni njia ambayo huenda utakuwa mpweke, ni njia ambayo huenda watu wengi watakuona kama umechanganyikiwa, ni njia ambayo wengi watapambana wakuangushe. Lakini ile njia hata kama ni nyembamba imesongwa, lakini ni njia pekee inayoweza kukufanya uone future yako ikiwa na furaha na amani hapo mbeleni. Safari ya maisha ya watu wengi duniani, ukikaa ukatafakari, unaweza ujiulize mambo mengi, hivi kweli mimi hili itakuwaje? Lakini leo nina habari njema juu ya maisha yako kwamba inawezekana. Kustawi inawezekana. Kubarikiwa inawezekana. Kufika mbali inawezekana. Kukubali kutoka kwenye maumivu inawezekana. Unapoanza kuona future kubwa, unapoanza kuona baraka kubwa, unapoanza kutamka mema juu ya maisha yako, unapoanza kutembea katika njia sahihi, unapoanza kutenda haki, unapoanza kusema kweli, unapoanza kuwa na imani, unapoanza kutojilaani tena, unapoanza kuacha kunungunika juu ya Mungu, ni safari mpya inaanza. Unapoanza kutokubaliana na hali mbaya unayopitia na unapokuwa na future kubwa ya kuwa nyota na mtu mkuu duniani, hapo ndipo mwanzo wa mabaya yanapoanza kukukimbia. Kumbuka, usipoamua leo kutoka kwenye hali ulionayo, hautotoka. Maisha ni vita. Maisha sio mchezo wa lele mama. Maisha sio mchezo, ni vita. Kama unacheza mpira, maisha ni vita unayotakiwa utafute ushindi. Kama upo kwenye vita, unatakiwa ubebe silaha na utangulie mbele ili uangushe yule adui anayetaka kukuangusha. Hapa duniani ukianza kukaa ukalia, ukakata tamaa, ukachoka, ukaangalia magonjwa yanakutesa, ndoto mbaya zinakuandama, vita kubwa inakuandama, lakini usichukue hatua, utabaki vile vile na hali yako itazidi kuwa mbaya. Lazima ifikie hatua funga, lazima ifikie hatua omba, lazima ifikie hatua soma neno kwa wingi, lazima ifikie hatua acha dhambi, lazima ifikie hatua amua kutembea katika utakatifu, lazima ifikie hatua amua kusema sasa maisha Ya uharibifu na umaskini ambao wazazi wangu wamepita, mimi siyataki. Unapoanza kukataa kuwa comfortable kwenye hali mbaya, hapo ndipo Mungu anaanza kukutumia. Kumbuka ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11, tunaona na kuendelea, Gideon alipoanza kuchukia hali inayowatokea wana wa Israeli walipokuwa wanashambuliwa na Wamidian na Wafilisti, hapo ndipo Mungu akasema yes, akamtumia yule mtu. Lakini pia tunapoona Musa akaanza kupambana na Wamisri wanaowaua Waebrania, hapo ndipo Mungu anasema yes, hiki ni chombo changu kitakatifu. Tunaona Daudi anapokataa kudhalilishwa kwa Israeli na madhalilisho ya Goliath aliyokuwa anasema, Mungu anasema yes, hiki ni chombo changu. Wewe umechukia jambo gani usilotaka liendelee? Jambo baya, wenda ni uchawi unaoendelea kwenye mtaa wako au kwenye familia yako. Wenda ni uzinzi na ukahaba na ulawiti unaoendelea. Wenda ni hali mbaya ya madawa ya kulevya. Wenda ni ukahaba uliokubuhu. Wenda ni majanga ya watu wengi kuteswa na kufungwa kichawi. Wenda maisha ya watu wengi ukiwaona, unaona hakuna anayeinuka. Unaona majanga na magonjwa yasiyokwisha kwenye maisha ya watu wengi. Je, unapoona hayo matatizo unaguswa kwa asilimia ngapi? Kumbuka Mungu anaanza kuwatumia wanadamu wanapoanza kuchukia hali mbaya. Kumbuka mafanikio yapo nje ya matatizo. Yaani tunapotatua matatizo ya kiroho na kimwili, ndipo Mungu anaachilia baraka za kiroho na kimwili. Amua leo kutoka usingizini. Amua leo kuchukia kila hali mbaya. Amua leo kusimama kama Jeremiah. Amua leo kusimama kama Yesu Kristo. Amua leo kusimama kama Daudi. Amua leo kusimama kama Daniel. Challenge tatizo linalofesi maisha yako leo. Usikubali kuzoea majanga. Usikubali kuzoea matatizo. Usikubali kukanyagwa. Usikubali kuonewa na wachawi. Usikubali kuonewa na waganga. Usikubali kuonewa na nguvu za giza. Usikubali kuharibiwa na roho za ukoo. Usikubali shetani akukalie kichwani, kwa sababu hata kama umbembeleze shetani habembelezeki. Hata kama mchawi, mganga, mshirikina na mtu wa giza useme oh, ngoja mimi nisipambane nao, wenda ndo nitakuwa salama. Hutokuwa salama. Ni bora uamke upigane kuliko kukaa kimya ukakaa alafu ukateswa bila chochote. Bora akikupiga umpige, akikupiga umpige. Mwisho wa mwisho, kwa sababu uko na Bwana wa majeshi, mlinzi wa Israeli. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 121 mstari ule wa 3 mpaka wa 8, kwamba mlinzi wa Israeli, ule mstari wa 4, halali hasinzii, basi utashinda, maana ametupa mamlaka ya kushinda. Usiogope chochote hapa duniani. Wewe ni mwana wa Mungu na unaweza kushinda. Unachohitaji ni kumwamini Mungu bila kutetereka, bila kujali unapitia magumu mangapi, utashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda in Jesus holy name. Shalom.